Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne, ambapo siku ya leo ni tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2023, kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini MOROCCO kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi, yani tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, ambapo mchezo huu utachezwa katika mkoa wa Marrakesh majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania, lakini ni saa 2 usiku pale nchini MOROCCO, ambapo tunashuhudia Wydad Casablanca ndio aliotoa mchezo huu kutoka katika mji wa Casablanca na kuupeleka katika mji wa Marrakesh, wakiamini kwamba Simba Sports Club watashindwa kuidhoea hali ya hewa Marrakesh kutokana na ubaridi mkubwa. Sasa Simba kutokana na mji wa Marrakesh kuwa na baridi, basi kwa upande mwingine kikosi hiki ndio maana kimeondoka mapema siku ya leo kwa ajili ya kwenda kuizoea hali ya hewa ya Marrakesh ambayo ina baridi kweli kweli. Na ikumbukwe mchezo huu ni mchezo ambao utakwenda kufungua mwanga kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi iwapo watapata ushindi, kwa sababu Simba mpaka sasa wana alama 2, wapo katika nafasi ya tatu ya kundi B, huku kwa upande wa Wydad Casablanca wakiwa wamecheza michezo miwili basi wana alama 0. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, kama Wydad Casablanca watapoteza basi moja kwa moja watakuwa wamepoteza matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, hususan vilabu hivi vyote ni vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba ndio maana wameondoka mapema kuelekea Marrakesh kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo huu dhidi ya Wydad Casablanca. Tunakujuza tu wachezaji ambao wameondoka nao Simba nchini Tanzania ni wachezaji 22, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kuondoka na benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha sambamba na msaidizi wake Farid akisaidiana na Suleiman Matola. Lakini wachezaji wa Simba ambao wameweza kuondoka ni wachezaji 22 Simba Sports Club wakiondoka na golikipa Ayubu Lakred, Ali Salim na Hussein Abeli. Lakini kwa upande wa defenders Simba wameweza kuondoka na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh, Henoki Inonga, Kennedy Juma, Israeli Mwenda, Hussein Kazi na David Kameta Duchu. Wachezaji hawa wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa midfielders ama viungo, Simba Sports Club wameondoka na Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza, Luis Miquissone, Will Essomba Onana na bila kumsahau Abdallah Khamis naye pia ameweza kuondoka na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini katika eneo la washambuliaji Simba wameondoka na Jean Baleke, Moses Phiri, Kibu Dennis, John Raphael Bocco, mchezaji Mohamed Musa na bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Shabani Edi Chilunda. Kwa tunashuhudia Simba Sports Club wameweza kuondoka na jeshi lake lote ambalo wakiamini kwamba wakienda kule kocha atakwenda kupata uwanja mpana wa kuchagua best squad katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Na tunakujuza tu wachezaji ambao wameacha kwa sababu ya kuwa na majeraha ama ni majeruhi ni Aishi Manula na Aubin Kramo ambao tunashuhudia bado wanauguza majeraha ili waweze kukaa fiti kuweza kuipambania Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba ndio hivyo wameelekea mapema MOROCCO na kikosi kina hari, kina moto, kina utaka mchezo huu ukiwa ni mchezo wa pili wa kocha Abdelhak Benchikha raia wa MOROCCO. Na mara ya mwisho Simba kucheza MOROCCO dhidi ya Wydad Casablanca waliweza kufungwa bao 1-0 katika uwanja wa Mohamed wa Tano, ambapo Simba walicheza kwa nidhamu na kiwango cha hali ya juu chini ya kocha Roberto Oliveira. Sasa ni zamu ya kocha Abdelhak Benchikha kuweza kutanua mbawa zake katika nchi ya MOROCCO, kwa sababu pia ameshawahi kuifundisha klabu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo ni faida kwa wekundu wa Msimbazi chini ya kocha Abdelhak Benchikha, bila kumsahau mchezaji Fabrice Luamba amewahi kucheza Raja Casablanca, kwa hiyo pressure za Wydadcasablanca anazijua, na huenda wawili hao wakatumika kama sehemu ya silaha tosha kwa Simba kuweza kuwapa mbinu ili waweze kufanya vizuri katika mchezo wao dhidi ya Wydadcasablanca. Nenda eneo la comment kwa uchambuzi huu kama Mtanzania, kikosi chekundu wa Msimbazi ambacho kimeondoka leo nchini Tanzania, wewe unalipi cha kuwatakia? Kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa bendera ya Tanzania. Ka comment hapo eneo la comment, na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.